Kuna Wakristo wako madhabahuni, kuna watu wako makanisani, kuna watu wanazunguka na maombi, kuna watu wanaenda kwenye nyumba za ibada, lakini kwenye maisha yao ziko madhabahu mbili zinafanya kazi. Nataka nikwambie kama kuna madhabahu mbili zinafanya kazi, hata kama ukienda kanisani lazima usinzie, hata kama ukienda kwenye biashara huwezi kufanikiwa, hata kama ukienda kwenye chumba la maombi huwezi kupokea. Kwa nini? Kwa sababu kuna madhabahu mbili. Biblia inasema Mungu akamwambia Eliya, "Nikusanyie mabahali na manabii wa Baali 450, niletee na wengine tena 400, wakawa 850." Oh, akawachukua na wana wa Israeli watakatifu wakakusanywa pamoja, wakasema tujadili jambo kama tunavyojadili mahali hapa. Oh, Biblia inasema ya kwamba wakachukua ng'ombe wawili, mmoja manabii wa Baali wakatengeneza madhabahu, wa pili Eliya akatengeneza madhabahu, naye akawaambia ya kwamba Bwana Mungu atatenda. Nataka nikwambie mchana wa leo kuna madhabahu moja inaenda kuvunjika. Nataka nikwambie mchana wa leo kuna madhabahu moja inaenda kuanguka. Ninachojua ni madhabahu ya mizimu ya kwenu iliyokutesa kwa muda mrefu. Nataka nikwambie ni hiyo madhabahu ya mauti iliyokutesa kwa muda mrefu. Nataka nikwambie ni hiyo madhabahu ya kutokuolewa na kukataliwa, kila siku naachika. Nataka nikwambie hiyo madhabahu inaenda kuvunjika. Oh, nataka nikwambie hiyo madhabahu ambayo imekuzuia kukosa kazi, nataka nikwambie hiyo madhabahu lazima ivunjike. Hiyo madhabahu ambayo inaleta umaskini kila siku usongi mbele, leo inaenda kuvunjika. Hiyo madhabahu ambayo inaua watoto wako, inafanya watoto wasisome, nataka nikwambie madhabahu inaenda kuvunjika katika jina la Yesu. Hiyo madhabahu ambayo imekupinga kwa muda, na jina la Yesu, hiyo madhabahu inayokuzuia usipakate, nazungumza na hiyo madhabahu inayokuzuia usipakate, nakwambia katika jina la Yesu, leo inaenda kuvunjika, leo inaenda kuvunjika, saa hii inaenda kuvunjika. Nasema inavunjika, nasema inavunjika, nasema inavunjika katika jina la Yesu. Hiyo madhabahu ya kwenu ambayo inakufanya usikae kwenye ndoa, ninasema madhabahu inaenda kuvunjika. Hiyo madhabahu ambayo inakuzuia usioe, ninasema madhabahu inavunjika katika jina la Yesu, kwa maana Bwana atakayejibu kwa moto, huyo ndiye Mungu. Ninasema huyo ndiye Mungu, huyo atakayejibu kwa moto, huyo ndiye Mungu tunayemwabudu, huyo ndiye Mungu tutakayemwabudu katika jina la Yesu. Ninasema huyo ndiye Mungu tutakayemwabudu mchana wa leo, ya kwamba Mungu ndiye anayetawala. Nasema na ijulikane hakika Jehova ni hakika, oh, Jehova ndiye anaongoza familia yako. Shama, yeye ndiye Mungu pekee, hakuna uchawi katika jina la Yesu. Ni madhabahu za kwao zimewashikilia. Hata kama unasema naenda mjini kutafuta, hiyo ndio opportunity yako ya kwenda kufanikiwa. Unashangaa mizimu inakuzuia, unashangaa familia inasema huwezi kwenda mjini, wewe utabaki hapa hapa, hata kama ukitaka kuolewa.